Anasema yeye kwa upande wa elimu hiyo alikuwa si ati kwamba na elimu ya Qur'ani hivyo katika zama hizo. Watu ambao walikuwa na elimu hata wenye kufanya tafsiri ya Qur'ani wanajulikana hata saa hizi pia wana nini, wanatajwa kwenye vitabu. Kuna nani akina Ibn Abbas, Ibn Mas'ud, Imam Ali na nani. Yeye alikuwa hayupo katika wafasiri wa Qur'ani, ndio aweze kusema ya kwamba alikuwa ni mwandishi wa Qur'ani au ni mfasiri wa Qur'ani. Kauli yake inaweza kufuatwa, aseme ya kwamba ilikuwa aya ilikuweko, saizi haipo. La, sisi sote ima kwa upande wa Shia na upande wa Suni, hiyo inaitwa nini? Tahrif al-Qur'an. Kuna mazungumzo ya kwamba je, Qur'ani imefanyiwa tahrif, yani imeongezwa au ikapunguzwa. Kuna hadithi ambazo huwa ziko zimetajwa ambazo zinadai, baadhi yazo zinadai ya kwamba Qur'ani ilibadilishwa, yani labda kuna aya ilikuwa iko saizi haiko, kama hiyo ambayo umesema. Hizi kwa upande wa Mashia wanasema kwamba hizo hadithi ni dhaifu na hazikubaliki. Qur'ani yenyewe imekataa na imesema ya kwamba la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi, yani Qur'ani haipatwi na ubatilifu, si kwa upande wa mbele wala upande wa nyuma. Qur'ani imehifadhika. Qur'ani yenyewe pia inasema inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna nahnu lahafidhun. Dhikra, yani sisi tumeiteremsha dhikri ambayo ni Qur'an, na hakika sisi ndio tunaihifadhi Qur'ani. Mwenyezi Mungu anaihifadhi, haiwezi kuingiwa, sio kama Biblia au tuseme Injili, Zaburi, nini ziliingiwa na mambo Taurati zikabadilika. Qur'ani Mwenyezi Mungu amehifadhi, kwa hivyo hakuna kitu kimeongezeka au kupungua. Na Masuni pia wao pia wanasema ya kwamba jambo kama hilo pia wao wanasema Qur'ani pia haiwezi kufanyiwa tahrif. Kwa hivyo hadithi hizo ambazo ziko hazikubaliwi pande zote, sio kwa Shia wala sio kwa Sunni. Naam. Swali la mwisho.